Almarhum mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Allah amrahamu na amsameh makosa yake na amlaze pahala pema peponi, tuseme amin. Alikuwa anaipenda sana Qur'an. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu wake wa karibu sana. Sijawahi kumwona maisha yangu akisoma chochote kwa kutumia miwani. Miaka 100 havai miwani Mzee Mwinyi. Ingia katika YouTube, tafuta khutba zake mbalimbali. Kama una picha kavaa miwani nitumie. Macho yamepata baraka, anasoma Qur'ani kwa siku juzuu 3. Si Ramadhani, siku zote. Juzuu 3 kwa siku. Siku 10 anamaliza msahafu. Mwezi mmoja misahafu 3. Mzee Mwinyi hata aumwe vipi, mashindano ya Qur'ani kesho ukimzuia ugomvi. Mwaka jana tulikuwa naye uwanja wa Uhuru, kwa sababu uwanja wa Mkapa ulikuwa una ukarabati. Tulimwambia mzee, tunakuomba upumzike, mtu mzima. Akasema naenda sifanyi chochote, nakaa tu. Na akatushinda hoja, akaja. Na dalili njema naziona kwa mtoto wake Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar. Sisi tuliokuwepo Dar es Salaam, jiji la gharama, tunajua thamani yake. Mashindano yote takriban yanayofanyika Dar, mgeni rasmi ni yeye. Tarehe 23 mgeni rasmi, mashindano ya tajwid yalifanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere Posta. 24 tulikuwa naye pale kwa Mkapa. Sawa? Leo alikuwepo hapa. Sasa hivi naamini anarudi kesho, anashiriki mashindano Diamond Jubilee. Anapita mule mule anapopita mzee. Qur'ani itamnyanyua kiongozi wetu na insha Allah itamnyanyua duniani hadi akhera. Mimi na wewe ukitaka ikunyanyue ishike Qur'ani.